Kusikiza mahubiri na kubarikiwa pamoja. Tuna appreciate sana. Haleluya. Na mara yetu ya kwanza wakati ambao tumebadilisha channel yetu ya YouTube, nimeshangaa huyu Mungu sana. Nimeona ya kwamba tuko na video tu mbili, lakini tunashinda wakati ule wote miaka 2 ambayo tumekuwa na ile YouTube nyingine. Kwa wakati wa kwanza siku 6 tumeona views kama 55 ambayo haikuwa rahisi kufikisha vitu kama hivyo. Kwa hivyo naona sema kwamba kama uko na simu yako, enda kwa YouTube pale, subscribe pale pale, Tree of Life Runda Online. Amen. Tumia 20 bob tu peke yake na usikie mahubiri pale, share na mtu mahali yuko, tufikie watu wengine wengi sana kwa injili hii, na Mungu atakubariki sana. Usiwe mchoyo. Share na mtu, tuma mahali mwingine atasikia mahubiri na atabarikiwa mahali pale, na tutazidi kufikia watu wengi dunia mzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Marko chapter number 8, number 22, number 26. To get out from your village. Amen. Hiyo ni topic nzuri sana. Amen. Kuna watu ambao mpaka lazima watoke mahali penye wanakaa, na hata Yesu anawatoa pale akitaka kufanya uponyaji, anakutoa katikati ya watu wengine kwanza, alafu unafanyiwa operation. Na kuna roho ambayo iko ndani ya watu. Unapoona mtu, unamwona huyu mtu hata kama ameokoka, lakini kuna ndani mwake utamaduni ile ya nyumbani kwao, hata vile anaongea na mafikirio yake, anafikiria kabisa kama watu wa nyumbani. Hajawahi toka ndani akajua ameokoka na akajua kwamba anahitaji abarikiwe akiwa vile yeye yuko. Kwa hivyo kuna mtu mmoja hapa ambaye Yesu anataka kumponya kipofu, watu waleta kwa Yesu na Yesu wakati alikata, wale watu walifikiria kwamba Yesu ataongea tu neno, kwa sababu Yesu ni mtu alikuwa amezoea kuongea tu neno na watu wanapona wakati mwingi sana. Na wakati mwingine Yesu hata hakuongea neno, kuna wengine walikuja wakaguza hivi vazi la Yesu wakapona. Lakini hawa watu wakawa na hiyo nia, wamesikia habari ya Yesu Kristo. Nataka niongee kwa pole pole usikie. Huyu walipomleta huyu kipofu, tutasoma hiyo maandiko, na Biblia inasema ya kwamba walifikiria tu Yesu atamuombea, lakini Yesu akamtoa katikati ya watu, akamtoa kijijini, akamtoa nje ya kijiji. Sema kutoka nje ya kijiji, akamtoa nje, na Biblia inasema kwamba akafanya kitu, akatema mate. Sasa nataka tuone ways za God kubariki watu. Vile mwingine anabarikiwa sio vile wewe utabarikiwa. Kuna wengine wametumia maji wakabarikiwa, na kuna wengine wakitumia hawezi ponya na hiyo kufungua watu na kubariki watu. Twende katika hiyo kitabu ya Marko. Twende katika kitabu cha Marko
Marko 8 22 hadi 26 inasema, Yesu alifika Bethsaida pamoja na wanafunzi wake.
mstari wa 22. Yes.
Huko watu wakamleta kipofu, wakamwomba amguse. Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji, akamtemea mate machoni, akamwekea mikono, akamuuliza, je, unaweza kuona kitu?
Yes. Yes.
Huyo kipofu akatazama, akasema, ninamwona watu wanaonekana kama miti inayotembea. Kisha Yesu akamwambia, akamwekea tena mikono machoni, naye akakaza macho, uwezo wake wa kuona ukamrudia, akaona kila kitu sawa sawa.
Yes.
Yesu akamwambia aende zake nyumbani na kumwamuru usirudi kijijini.
Huenda aende zake nyumbani na kumwamuru asirudi wapi?
Kijijini.
Kijijini. Haleluya. Sasa kijijini iko na ufunuo mkubwa sana. Na ukiwa pale tulia tu, Mungu atanisaidia sana nikiwa nahubiri hii mahubiri uweze kusaidika tu hapo ukiwa hapo. Kwa hivyo huyu mtu wenye wamemleta, nia yao walimleta huyu mtu Yesu amguze. Amen. Maana ya kumguza ni hivi, pona. Si ndivyo? Something simple. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Yesu hakufanya hivyo. Yesu alimtoa katikati ya watu ya kijiji akampeleka mahali kule nje.
Na alipompeleka nje, Bible inasema namna gani? Kuna kitu ilifanyika. Yesu akamshika mkono huyo kipofu akampeleka nje ya kijiji. Akamshika mkono akampeleka nje ya kijiji. Kwa hivyo kijiji ama inamaanisha ni kwamba ni kikundi ya watu, ni kikundi ya vitu ambazo zinaweza kuzuia baraka yako. Na macho ya Yesu inaona, inasema kwamba mtu huyu, unajua Yesu ako na uwezo wa kumponya, lakini lazima mtoe pale, kwa sababu mtu huyu kuna vile ameshikana, kuna maroho ambazo ziko ndani ya watu haziwezi kuwapatia nafasi ya hao watu kubarikiwa. Haleluya. Tunaenda sasa kuhubiri sasa. Tukiongelea mambo ya kijiji inamaanisha ya kwamba inaweza kuwa kama Kidogoro, inaweza kuwa kule kwenu, inaweza kuwa ni mahali unakaa, inaweza kuwa ni watu umekaa na wao, lakini Bible inasema ya kwamba walitarajia. Unajua unaweza kuja hapo utarajie nitakutolea unabii, na mimi sikutolea unabii, nikusomee Bible tu. Amen. Na yule ambaye anatarajia unabii na apatiwe unabii. Kwa hiyo Yesu anafanya ways mingi sana za kubariki watu. Kwa hiyo mara hii walipokuja walitarajia atamgusa. Wacha nikwambie hapo umekuja leo. Leo hautakuzwa na Yesu. Leo Yesu atakushika mkono mwenyewe. Atakushika mkono akuondoe kwa ile mateso, kwa ile kijiji, kwa ile vitu ambazo zinasumbua maisha yako. Kama ni ndoto, Yesu atakutoa pale. Kama ni jamii, watu ambao wamekuzunguka wako na fitina, utashikwa mkono yani na Yesu mwenyewe, sio pasta. Yesu akashika huyo kipofu. Unajua kipofu hawezi ona, lazima ashikwe mkono. Amen. Si ni kweli? Sasa akishikwa mkono hajui ni wapi anapelekwa. Haleluya. Akishikwa mkono hajui ni nani amemshika, lakini wakifika nje kuna kitu inafanyika. Wacha nikwambia kwamba kuna wakati Yesu atakusaidia, na wakati mwingine utaanza kuona hiyo baraka ikiwa mbali, lakini utaiona tu kwa umbali, lakini kumbe linakuja kwa maisha yako. Hiyo imenipatia utukufu Yesu. Haleluya. Na usikia hapa vizuri sana. Yesu namba 2, namba 23. Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji, akamtemea mate machoni. Amen. Sasa unaona huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu, sio Pastor Albert. Na ni mwanadamu sasa. Yesu akiwa duniani ako na mwili wa mwanadamu. Kumbe Yesu ako na mate. Na Yesu anakulanga. Na Yesu huwa anavaa nguo. Na Yesu kumbe anakula wakati ako duniani. Ni nani huyu ambaye angeweza kukubali mtu wake atemewe mate? Unajua kutemewa mate ni madharau sana. Amen. Lakini kwa sababu operation, kuna kitu inafanyika, kuna kunyenyekea. Lazima unyenyekee na ukubali nini unafanyiwa ili nikupatie uponyaji. Amen. Watu wengine hawataki hivyo. Waso special. Ndio unaona wengi wakikuja hapa wanyenyekee, wanaangalia mtu anaombewa, lakini katika maindi yake anafikiria bila ataombewa aanguke mahali penye kuna uchafu. Unaangalia nguo yako sema, hii nguo nikianguka hapa nitaenda aje? Leo nataka kuambia kwamba leo unaenda kutolewa kwa hiyo mawazo leo. Leo Yesu anaenda kutoa kwa hiyo mawazo, na kuna kitu kitafanyika leo hapa, na hata wewe mwenyewe hautajua, lakini utaanza kuona kama watu kama miti. Yaani utaanza kuona baraka zako kama miti. Yaani utaona baraka zako zikikuja na zikiwa mbali. Inasema ya kwamba tena wakati ametemewa mate. Hey! Wakati ametemewa mate, Yesu akamuuliza, unaona nini? Ni vizuri niliambia kwa watu Thursday, kama utafunguliwa. Nilikuombea nikakwambia utafunguliwa, hujafunguliwa. Usidanganye. Sema tu kweli bado pastor, niendelee kuombea. Bible inasema kwamba akauliza yule kipofu, ni nini unaona? Akaona mtu ambaye hajaona, akasema naona watu kama miti. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa hapa Na labda huna kazi, lakini kuna dalili ya kupata kazi. Kuna watu wanajaribu kupigia simu, unaweza kuwa hapa huna mchumba. Kuna watu wanajaribu kuuliza ukuoe. Hiyo ni kuona watu kama mito. Hiyo ni kumaanisha kwamba baraka yako iko njiani. Akamuuliza haya sasa, akamwombea mara ya pili. Hii maandiko ni yangu bwana, si yako basi. Sikia hapa. Unajua watu wanataka kuja kanisani tuongee tu mshene. Unajua kanisani siku hizi kumejaa mshene. Mshene, watu wanaongea mshene. Alafu ibada inaisha tunaenda nyumbani. Amen. Hakuna mahubiri, ni mshene na ushuhuda na mshene. Lakini hawaambiwi neno. Lakini mimi nataka nikwambie neno kwanza, alafu tusikie ushuhuda wiki ijayo. Sio saa hii, tusikie ushuhuda wiki ijayo ya kwamba pastor, uliponiombea Yesu alitenda kitu, uliponiambia kuna kitu ilifanyika. Kwa hivyo baraka yako si ya siku moja kutokea. Baraka yako inakaramikia wewe mwenyewe vile utajitoa kumtafuta Mungu. Amen. Amen. Ukija leo ufunguliwe alafu ukose kuja siku nyingine, ujue utakuwa unaona watu kama miti. Utakuwa unaona baraka kama miti. Nataka kuambia hivi kwa sababu nataka nifafanue. Wakati umeombewa sasa, nimekuombea, nimekwambia unaenda kuwa na amani. Nimekuombea, nimekwambia kwamba kuna vitu vinafunguka. Ukianza kuona dalili umeitwa kazi, hata kama ni casual, hata ulikuwa hujaitiwa kazi, lakini kuna mahali umeitiwa pia siku moja, usianze kudharau. Hiyo inamaanisha kwamba kuna dalili umeanza kuona watu. Inamaanisha kwamba kuna baraka umeanza kuona kama watu kama miti. Amen. Amen. Wakati tumekuombea kwa hii kanisa na umeanza kuwa na saving kwa simu yako, kuna pesa inakaa kidogo, hata kama ni 100 inakaa wiki moja, 100 haikukuwa inakaa. Siku hizo zingine haikukuwa inakaa, ulikuwa unafuliza. Si kweli? Ulikuwa unafuliza, lakini mara hii ingine hauna fuliza na uko na 100 na imefika Jumapili, hauna fuliza na imefika Monday, yaani wiki mzima. Hiyo inamaanisha kwamba unaona baraka mbali mbali mbali, lakini inakuja. Haleluya. Unajua watu hawajui mambo, lakini sikia hapa. Ni nini ilifanyika? Akamwambia, namba 23. Akamtemea machoni, akamwekea mikono, akamuuliza. Sasa kitu ya kwanza, kuna vitu mbili kama nne. Kitu ya kwanza, ametolewa kijijini, number 1, si ndivyo? Number 2, ametemewa mate. Number 3, amewekewa mkono ile walikuwa wanataka, lakini hawaoni, kwa sababu Biblia inasema kama alienda na wao, alienda peke yake na wewe kipofu. Kwa hiyo kuna vitu zinafanyika ili wao ukamilike. Kuna operation inafanyika kwa maisha yako. Tuliona ya kwamba kuna watu wamefungwa na mapepo, lakini hawajajua kama ni mapepo inawasumbua. Leo tutatoa hiyo mapepo, hata kama upendi tutatoa tu. Najua wewe unapenda, lakini tutatoa tu. Yaani sijui, lakini tunajua tutatoa tu. Tutatoa tu katika jina la Yesu. Anasema kwamba akamshika mkono, tukaenda. Lazima ukuwe na mtu wa kuongoza, kukuongoza kwa baraka yako. Amen. Amen. Ukiwa na shida mwenyewe huwezi kuongoza mwenyewe kubarikiwa. Lazima ukuwe na mtu ambaye atakuongoza kukufikisha katika destiny yako. Haleluya. Kama huna mtu wa kuongoza utapotea. Na sasa inategemea ni wana nani wanakuongoza kwa hiyo baraka. Number 1, kuna watu wamemleta lakini wao hawana uwezo wa kusababisha miracle ifanyike kwa hiyo kipofu. Na wao pia na wao wamewachwa. Ni lazima kuna watu wengine uachane na wao ndio ubaki na Yesu peke yake, ndio Yesu aanze kufanya. Na udongo ndio hii, nini inafanyika? Anaanza kumtengeneza, anaweka mate ya Yesu. Kumbe mate ya Yesu iko na nguvu sana kuliko mate ya mwanadamu yote. Ya kwamba pia mate ya Yesu iko na uponyaji. Hey, hey. Sasa siku Omba, mwambie Yesu, nitemee mate Yesu, mate yako iko na uponyaji. Unajua nyinyi mnashinda kusema mkono wa Yesu. Hujawahi jua mate ya Yesu iko na uponyaji. Haleluya. Alipomtoa nje, some tu neno, nataka nimalize nitoe ufunue hili neno. Now, alipomtoa nje kuna kitu ilifanyika. Akamuuliza wakati akamwekea mkono. Kwa hivyo amemtema mate, akamwekea mikono, akamuuliza. Huyu ni Yesu, my imagine. Imagine huyu ni Yesu. Hata ukisikia nikikuuliza, je, ulipona ama hujapona? Ujue si kubahatisha. Kuna vitu zingine, kuna watu wengine maisha yenu na bila ile vifungo uko nayo ni lazima tuimalize pole pole. Pole pole, pole pole. Utakasike pole pole. Wakati unaendelea kuja kanisani na unaendelea kuniona na nakuombea, vitu zingine zinakatika, mapepo za ukoo, mambo ambayo urushiwe inakatika pole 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 mpaka unafunguka. Sasa Yesu ako na yeye. Kuna deliverance ambayo itaisha Wednesday, kuna deliverance ya kufanyia haitaisha leo, itaisha wiki ijayo. Hey! Bwana Musa anaanza kukaa na huyu mtu kwa Bible study, anaanza kumfanyia deliverance. Deliverance namba kwanza, kumtemea mate, akamwekea mkono, amuuliza, unaweza kuona nini? Haleluya. Ndio mimi naulizaga wewe, kama umekuja kanisa na hujawahi ona kitu, kwa watu, yaani si lazima Pastor Albert akuwe kama pastor yenye unaonaga huyo. Unajua nyinyi mko na sijui, acha niache hiyo. Mimi siwezi kuwa kama ule pastor mwingine. Mimi ni Pastor Albert, hata jina yetu. Nikikwambia toa fungu la 10 ni aina moja ya wewe kufunguliwa. Nikikwambia kwa maombi ya kufunga ni aina moja ya wewe kufunguliwa. Hizo zote ni process za mtu kufunguliwa. Amen. Kuna wengine hawezi toa, lakini anafunguliwa tu kulingana na vile anamtumikia Mungu na moyo wake wote. Haleluya. Hata akija huku mbele, Mungu anamuona ako tu na hiyo 20 kweli. Nyuma na mbele ako na hiyo mbao. Mungu akiwa mbinguni anaweka katika, anasema huyu nambariki. Na wengine wanapokuja na kiburi na hamsini yao na ameweka 500 kwa pochi, Mungu anasema huyu sibariki yeye. Ameacha yote, amenipatia 50. Amen. Usikie nini ilifanyika. Je, unaweza kuona kitu? Hata si watu. Je, unaweza kuona kitu? Je, wakati umeombewa hapa unaweza kuona kitu? Wakati umeombewa ukiwa mgonjwa unaweza kuona kitu? Amen. Bwana sana. Kuna msela mmoja huyu example nzuri ni huyu. Hebu inua mkono. Matatizo kwa ndoa zao, lakini hawezi kumpatia Yesu nafasi awatoe polepole. Awatoe polepole. Mume wako akaenda akishinda kwa nyuma kidogo, sasa Yesu ameanza kufanya operation. Ulikuwa unasema atulii, ni mlevi. Sasa ameshinda kwa nyuma kidogo siku ya Monday. Sasa haujui kama ni Yesu, wewe unashinda umenuna. Naambia wanaume washiriki kwa nyumba. Tutoke hiyo tembea kama wanaume wenzako. Hawa mama kuna maneno. Hawa mama hata kama una kitu utaona, utaanza kuona blessings zako zikiwa kama mbali sana sana. Lakini wakati endelea kuombea, wakati endelea kuombea, kuna kitu Mungu atafanya, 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 atakuinua mahali pa juu zaidi. Amen. Wengine wako hapo tena umebarikiwa, haukujua umeombewa aje, unakula hiyo baraka imeisha, tena unarudi kwa Mungu kulia. Kama kamtoi. Umemnunulia peremende imeisha, tena analilia ingine. Amen. Ni vizuri ujue process gani yenye huyo mtu amekuja. Ukiwa umeokoka na umebarikiwa na uko na kazi, ni vizuri kuelewa penye umetoana wewe na Yesu. Amen. Ni vizuri kujua penye wewe umetoana na Yesu ni wapi. Usiangalie mwenzako. Kila mtu mwenye ameokoka kuna mahali umetoana na Yesu. Kuna mahali uliokoka siku moja, kuna siku nyingine ulikuwa mgonjwa, kuna siku nyingine uko na kazi, Yesu akakupatia. Hiyo tunamwambia kwamba Yesu penye tumetoana na wewe, hakuna mtu ataingilia kati mimi na wewe. Haleluya. Bwana, ndio uelewe nini nasema. Hivyo kipofu akatazama akasema, ninawaona watu wanaoonekana kama miti Inayotembea tembea. Nani alikuwa wakati wa TV zile za black and white? Wacha kujidanganya, mwingine mlikuwa. Nani ashaona TV ya white and black? Amen. Akumbuka wakati wetu tukiwa wadogo, kwa sababu sisi mtu kama mimi nimezaliwa 1980s. Sasa mimi ni mzee, ma 80s. Kwangu mimi yani. Si ndivyo? Sasa kuna wakati mwingine tulikuwa tunaenda kuona TV kwa babangu mwingine black and white. Kipindi ya Rosalie ya Mieleka. Sasa mkienda huko betri ikiisha, unaona watu wakicheza kwa TV. Ushaona hiyo? Eh? Umeona? Lakini mko tu hapo. Mhubiri ule mtangazaji akitangaza, unaona mtu ni kama yani betri inaisha, betri inaisha. Ni kama anaenda hivi. Eh? Sasa hivyo ndio nasema huyu kipofu anaona watu wakiwa kama miti wanatembea. Hata hawatembei vizuri, lakini anaona haoni vizuri, hajaona vizuri, ni kama picha. Yaani anaona vitu ni kama hajaona. Yaani nakwambia wewe ambao uko hapa, kuna kitu kwa maisha yako inakuja, ni kama uone, ni kama unaona, ni kama unaona, ni kama uoni, ni kama unafikiria kule lakini iko. Kuna baraka ambazo Mungu anashukisha leo kwa maisha yako ambayo ulikuwa unaziona, ni kama unaona ziko lakini zinakuja. Hiyo ni dalili tu ya wewe kupokea baraka yako. Amen. Kijana, mapema mapema na mapema, Yesu anakushika mkono na kuondoa kwa wengine kwanza. Yaani kama umefika kuoa na kuoleka, mpaka utolewe kwa wengine, kwa vijana wengine, uanze kuwa mtu ambaye umekomaa akili, uanze kuwa msichana ambao umeanza kukomaa, mwenye utaingia kwa ndoa na haulilii siku unalala njaa. Ukitaka hiyo macho isirudi kwa kipofu, usirudi kijijini. Ni lazima tutoke katika mawazo ya kuishi umaskini. Ni lazima tutoke mawazo ya kutoka marriage. Ni lazima tutoke katika mawazo ya failure, tuanze kuingia katika mawazo ya kufaulu katika maisha yetu. Amen. Amen. Ni nani alisema kwamba hutaoa? Ni nani alisema kwamba hutaoleka? Ni nani alisema kwamba hutawahi zaa? Nguvu cha nguvu. Amen. Unajua kuna mtu mwingine alikaa na Ibrahimu akabarikiwa, akachagua kwenda Sodoma na Gomora, anaitwa Lutu. Biblia inasema Ibrahimu alimsaidia sana. Alipoenda Lutu huko Sodoma na Gomora, mali yake ikaanza kupunguka, kwa sababu mji huu wa Sodoma na Gomora ulikuwa umejaa usharati, wanaume wanalala na wanaume wengine. Amen. Genesis chapter 19. Siku moja malaika walipotembelea Lutu, Lutu akawakaribisha akapatia chakula. Wanaume wa huko walipoona, sikia sasa vile kijiji ni mbaya, kijiji kuna mahali utakaa na ukae pale na usibarikiwe. Amen. Kuna nyumba unaweza ukaingia ndani leo, uingie kwa hiyo nyumba leo, na ukiingia kwa hiyo plot, kwa hiyo nyumba leo, wiki ikiisha umeachana na bwana wako, mnaanza kukosana ngumi. Hiyo siku zingine hamko mmepigana na ujui, kwa sababu wakati uliingia haukuweka na maombi. Kuna nyumba unaweza ukaingia leo, kwako hakujawahi kuwa na kunguni. Hata tangu ishi Nairobi haujawahi sikia kitu inaitwa kunguni. Hata unasikia watu wakisema, lakini ukiingia nyumba nyingine tu yako peke yake, mbona yako peke yake ikuwe na kunguni na majirani hawana? Sema kwamba Lutu chapter 19, Lutu alipoenda kule alifikiria ni maskani mazuri. Alifikiria Sodoma na Gomora ni mahali pazuri, pako na fertile, kuna baraka. Kumbe sio vile alikuwa anafikiria. Kumbe kuna maasi huko, kuna dhambi imejaa. Na Mungu akamwacha akaenda. Lakini siku ilipofika alituma angel, alipotaka kuteketeza mji wote akatuma angel. Hawa angel walionekana wakiwa wanaume. Usiku kama wamelala, wanaume wa Sodoma wakakuja wagonga mlango wa Lutu. Kaambia Lutu, toa hawa wanaume wenye wako kwa hii nyumba yako. Amen. Ndio vibaya sana mpaka lazima uangalie mazingira ni wapo unakaa. Amen. Na hata kama utakaa hapo kuwe na maombi. Unaweza ingia kwa watu maisha yako ikaisha yote. Haleluya. Unaweza enda mahali uishi life yako ikasambaratika kabisa.
Kwa sababu kuna roho ya kusambaratisha kila mahali. Hii Kithogoro, kuna roho ya hii Kithogoro. Unaangamia. Lazima tukutoe mahali ambapo unaangamia. Sasa walipoenda wakainsist, tusome Bible. Tusome Bible. Tusome Bible kwa sababu nataka tusikie neno hili, neno wale watu ambao wanasikia neno hili. Wacha mambo ni nani ambaye utasikia? Ndio tutafundisha watu hapa kanisani kwetu ya kwamba hata kama utasikia lakini usibebwe na hiyo upepo. Amen. Kwa sababu upepo unapita tu, unapita. Utapita tu, haitakaa, upepo inapita tu. Na hiyo upepo itaenda na watu wengi sana. Na watu wanajipata kwa mtoni, wameshindwa wamefanya nini, na wengine wana regret, mbona nilifanya hivi? Kwa hiyo sikia, utanisomea hii kitabu baadaye, Genesis 19:15 17, alafu taruka 26. Lakini kabla hujasoma hapo, kisha Yesu hapo tu Marko, kisha Yesu akamwekea tena mkono machoni, naye akaanza akakaza macho, uwezo wake wa kuona ukamrudia, akaona kila kitu sawasawa, akaona kila kitu sawasawa. Yaani siku ya leo kama tushaweka kuwekea mkono siku nyingine, kama nishawahi kukuombea na hukupokea uponyaji, kama nishawahi kuambia kitu na hukupata hiyo kitu ikifanyika, leo ni ile siku nasema kwamba ni ile mara ya pili ama mara ya tatu tutaenda kuombea tena, na wakati tunakuombea utaona vizuri baraka yako, utaona vizuri yale mambo itafanyika kwa maisha yako, ya kwamba kila kitu kitawekwa sawa machoni mwako. Amen. Amen. Uone kila kitu. Hiyo ndio nitakusaidia nayo. Hata kama utatoa sadaka hapa, lakini kama utaona mambo clear, haiwezi kusaidia. Nataka uanze kuona mambo clear. Baraka za Mungu zikikuja maishani mwako, uanze kuziona. Uchukue iliyo yako. Bwana sasa uone vitu clear. Uangalie ni nini Mungu anafanya. Alafu unaona clear. Unajua kuona clear ni nini? Ni mzuri sana pika. Kuona clear ni kitu mzuri sana. I can see. I can see. Hata unaanza kuona watu, unaanza kuona baraka yako ndiko, hii ni baraka yako. Unaanza kuona vitu ulikuwa unaona uposi, unaona huyu ni mtu wa maana. Kama ni mtu anakuja kwa maisha yako, kama ni pastor unamuona clear, kama ni nini, kama ni kitu yote ambayo Mungu anakufanyia, unaona clear, si kubatisha. Na hivyo nataka kwanza kusema kwamba akalipoona clear, akaambia kipofu na usirudi kijijini, hata rudi kijijini, hata rudi kwa mambo ya ukoo, hata kama ndugu zetu, hata kama vile walikaa, hata kama babu zetu walikaa. Amen. Mhubiri wa asubuhi amesema aje? Wakati alipika mtu wakawa wanamuita pasta nini? Pasta kupiga watu. Hiyo ndio nilisikia tu. Baada ya yote nilisikia hiyo. Sasa ni nini unafanya na maisha yako? Ni nini unafanya? Unataka kuambiwa tu. Niambie pastor itakuwa aje? Alafu atakwambiwa ni nini itafanyika kwa life yako. Ni vizuri sasa usimame kwa miguu yako wakati utakapoomba, ujiweke pamoja na uanze kuona ile miracle Mungu anafanya kwa maisha yako. Uanze kuona vile mnakaa na amani na Bwana yako, na uanze kuwa mtu wa appreciate vile unakaa na bibi yako kwa nyumba, uanze kuppreciate, uanze kumuona huyu ya kwamba huyu ndio Bwana Mungu amenipatia, uanze kuona huyu ndio bibi Mungu amenipatia, uanze kuona watoto ni watoto wako ambao umepatiwa na Mungu, uanze kuona hiyo biashara ni biashara ambayo umepatiwa na Mungu. Amen. Kama wewe umebarikiwa, nataka uone kama wewe uko na pesa, uko na pesa. Yaani hata kama huna, nataka tu imagine ya kwamba uko na pesa. Amen. Mimi naambia watu wangu tulikuwa tumekaa kwa nyumba, unajua siku nyingine inakuja, siku imefika naona nikiwa na gari, niko na nyumba kubwa. Tunaingia, nimewabeba, mama amekaa hapa, tuko tunaenda kanisani. Mbona Elia anasema amen? Manuel anasema amen. Na kweli inakuja, very soon itafanyika kwa sababu ile kitu naongea ni inakuja kwa maisha yako. Amen. Sio? Ukishinda kusema nitaachwa, nitaachwa. Utaachwa very soon. Sinaambia wapi? Utaachwa. Na ukiachwa usilie. Amen. Ukiachwa ufanye nini? Usilie. Vitu ambavyo umeacha kule, usione vile nyumbani kwenu kunakaa. Nataka uanze kuona tena.
Uone vitu vipya, uone wewe ni tajiri, uone unaenda mbinguni, uone wewe ni mtakatifu. Amen. Bwana sasa. Eh. Oh, sijui nini, sijui nini. My friend, kutoka Christian Home haiwezi fanya wewe uende mbinguni. Bwana sasa. Oh, sijui nini. Ah ah, huyo Dishon sitaongea na yeye. Usipoongea na Dishon, Dishon ataongea na Mary. Hiyo naye ni kawaida. Yaani wewe usipoongea na Pastor Albert, sitaongea na Pastor Andrew. Ndivyo sasa. Hivyo hiyo ndio life ya dunia iko hivyo. Ya kwamba mtu mmoja akikomea asaongee na wewe, huyu naye anakuja, Mungu analeta mwingine anaongelesha wewe. Hivyo ndio historia ya dunia. Sasa usiwe na stress na ile mambo inafanyika. Wewe jaribu sana uone baraka zako clear, uone uponyaji umepona. Tumbo bado inauma, lakini unasema nimepona. Hawa ndio watu napenda kwa kanisa. Mtu ambaye ananiambia pastor, nimepona. Unasikia hadi nasikia inatulia, inatulia. Alikuwa ananiambia msichana, nikimuuliza ambia umepona mgongo, mgongo nasikia vizuri, lakini kuna kauchungu. Naambia hata uchungu tunatoa katika jina la Yesu. Yaani watu wako na imani ya kwamba hata kama itaisha, nasema ukweli, itaisha. Lakini ushuhuda yenye kufuatiliza hii ushuhuda uongo tu. Wako unaona vile mtu anashuhudia, anashuhudia uongo mkubwa. Yaani anataka kufurahisha mwingine. Na wengine pastor ameongea na wao. Wewe shuhudia hii. Hata si pastor, pastor kuna wafuasi wengi sana kanisani. Wewe utashuhudia ushuhuda. Hiyo ushuhuda ni moto. Ukishuhudia ushuhuda, kutakuwa sawa. Hiyo ushuhuda ni moto sana, shuhudia hii. Anaiunda mpaka unaona vile ushuhuda inashuhudiwa. Hii kitu ilienda aje? Ilienda hivi na hivi alafu hapana. Ukiwa siku unasema hapana. Hii hakuna kitu hapa. Haleluya. Shuhudia kitu ambacho umeona, kitu ambacho umejua, alafu Mungu atakupatia vitu kwa maisha yako. Luka anasema aje? Soma.